Al Kheri Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya Rais wa Taasisi Al-Hikma Foundation Sheikh Sharif Abdul Qadir nitoe picha fupi ya mchakato wa jambo letu namna lilivyokwenda. Tulipotangaza mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 4 pale uwanja wa Uhuru kuwa kwa mara nyingine tena manufaa ya haya mashindano ya Qur'ani tukufu yarudi tena kwa Watanzania, tukatangaza kuwa tutaozesha vijana 50 na mahari zao tutazibeba sisi kama Al-Hikma Foundation. Al-Hikma Foundation tumefikiria wale Waislamu na Watanzania mamia maelfu malaki wanaokuja kujaza viwanja vyote viwili, uwanja wa Mkapa na uwanja wa Uhuru, wasiachwe hivi hivi, bali walau kidogo manufaa ya mashindano yarudi kwao. Miaka 4 nyuma, watu watatu wa mwanzo kuingia uwanjani tuliwaahidi tiketi za kwenda Umra na hatimaye tukatimiza. Mwaka unaofuata tukasema watu watano, watu 5,000, watu 5,000 wa awali kuingia uwanjani tutawapa piece moja moja ya tende, bi maana kilo moja ya tende kwa kila mmoja katika watu 5,000. Mwaka jana tukaahidi kusaidia wajawazito 100 na alhamdulillah tunamshukuru Mola wetu mlezi ametusaidia na kutusimamia katika hilo, na hatimaye wanawake 100 tumeweza kusimamia gharama zao za kujifungua kwao, wengine kwa operation, wengine kwa njia ya kawaida kupitia katika kituo cha afya cha SMV Health Center, kituo kilichopo pale Ilala. Slogan ya mwaka huu ni kuozesha mabachela na mabachelati. Tulipotangaza tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana waliojitokeza kutuma message katika mitandao yetu ya kijamii, kupitia katika simu zetu, kamati nzima ya haya mashindano, viongozi mbalimbali, takriban walikaribia au kufika watu 1,000. Tulipoamua sasa kutoa fomu na tukatoa masharti na vigezo vya ndoa hizi, waliojitokeza vijana zaidi ya 200. Tulitoa tangazo la ofa ya ndoa, tukatoa masharti, kisha wakaja kuchukua hizo fomu na wakazirejesha baada ya kuzijaza. Tukachambua nyaraka zao, usaili ukaweza kufanyika, uteuzi pia umeweza kufanyika wahusika, kisha vikao vya uratibu wa mchakato mzima wa mahari vimeweza kufanyika. Moja ya masharti yetu au baadhi ya masharti yetu, muoaji awe bachela, asiwe na mke kabisa. Na hili naomba wale ndugu zangu wenye wake zaidi ya mmoja wasituchukulie vibaya. Lengo ni kumsaidia asiye nacho kabisa kuliko mwenye nacho. Kigezo kingine kilikuwa awe amekwisha posa, ina maana ana nia ya kuoa siku nyingi kabla ya tangazo la Al-Hikma. Katika hao vijana 1,000 walioonyesha nia, wengi walipata muhemko tu, wengi walipata jazba tu baada ya kusikia taasisi Al-Hikma Foundation imesema itawatolea mahari vijana 50, lakini tulipokaa nao tumeona bado hawajajipanga. Kwa hiyo moja ya masharti awe amekwisha posa, Moja ya masharti awe ana asbabi ya riziki, bimaana awe na kibarua. Wote hawa Mheshimiwa mgeni rasmi unaowaona wote wanafanya kazi, kila moja ana sababu zake za kupata riziki. Kilichokuwa kinawasumbua pesa ya mkupuo hawana, mahari ya pamoja iliwashinda. Mahari zao zimekuwa katika viwango tofauti tofauti. Kuna ambao mahari zao zilikuwa 500,000, kuna wengine 800,000, kuna wengine 1,000,000 mpaka 2.5 milioni. Na kuna ambao wanataka vyombo, kabati la nguo, kabati la vyombo, kitanda na pesa juu. Tusingelipenda kuweka hadharani kiwango kilichotukosti katika mahari zao. Miongoni mwao tunaye hapa mlemavu wa miguu, sijui kawekwa upande gani, simuoni kwa haraka haraka. Babu Ali, Babu Ali, hebu nyanyua mkono mgeni rasmi ya kuona na mufti ya kuone. Huyu ana bajaji anaiendesha ambaye anapeleka mahesabu, naye ameingia si kwa sababu ya ulemavu tu, bali ameingia kwa sababu binti wa watu wakishamweka ndani hatomwacha na njaa. Kwa hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, mikoa ambayo tumeweza kupeleka mahari na picha hivi punde mtaonyeshwa ni mikoa 14. Ni mikoa 14. Mkoa wa Dodoma tumeweza kupeleka mahari maeneo ya Bihawana, Kondoa. Mkoa wa Lindi, Kilwa Kivinje. Mkoa wa Mtwara, Masasi. Mkoa wa Pwani pale Kisarawe na Ikwiriri. Mkoa wa Mwanza ni Machinjioni. Mkoa wa Morogoro, Kingolowira. Mkoa wa Manyara, Kiteto. Unguja mjini Maghrib, Mara, Tarime. Mkoa wa Tanga, Korogwe, Kabuku, Mkata na kwa Mkonga na Mombo pia. Singida ni pale Singida vijijini. Dar es Salaam tumepeleka mahari maeneo 32. Nusu ya waoaji wanatokea Dar es Salaam jiji la gharama, au wake zao watarajiwa wanatokea Dar es Salaam jiji la gharama. Kigoma na Kagera wazee wamesema tuwapunguzie mzunguko, tunaomba mahari muzifikishe pale ambapo umetuelekeza hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejipanga kweli kweli, alhamdulillahi rabbil alamin kwa hilo. Naomba kwa ruksa yako sasa ushuhudie filamu ndogo walau ya dakika 9 mpaka 10 inayoonyesha wawakilishi wetu namna walivyokuwa wakifikisha mahari maeneo mbalimbali. Baada ya kusema hayo, nawashukuru kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumepanga kuozesha vijana 50 mabachela. Tutafanya ndoa ya pamoja ya watu 50. Mahari tutabeba sisi Al-Hikma Foundation.
Ni sauti ya matumaini, sauti iliyoleta faraja kwa watu zaidi ya 100. Masaa hii ndiyo ahadi iliyosubiriwa kwa hamu na ghamu. Yumkini ahadi hii ilikuja katika wakati ambao mabachela wengi walikuwa katika dhiki ya upweke iliyokuwa ikiwatawala kwa kitambo, wakiwa katika nyakati ngumu za kuwapata wenza wao wa maisha, ndipo walipoisikia ahadi hii, ahadi ambayo imetolewa mbele ya macho ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kunako siku ya mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika. Ni hakika yenye hakika kuwa ahadi hiyo iliamsha ari ya nia zao vijana za kufanya ibada hii adhimu ya ndoa. Yamkini jambo hilo liliyeyusha nyoyo za watu katika furaha isiyoelezeka kwa ulimi wala kalamu, na hata jozi za masikio siku hiyo zilitekwa na sauti hii. Lakini hayo yote Al-Hikma inayafanya ili kuhakikisha vijana hao ambao ndio kundi mtambuka wanatoka katika limbi la ukapera na kutopea katika mambo ya zinaa. Hakuna asiyejua kuwa zinaa ni jambo baya kama wanavyoonya baadhi ya viongozi wa dini. Nyakati zinakwenda wala hazirudi nyuma, kwani tamko la Sheikh Nuruddin Kishki ilifanya habari hiyo kusambaa kwa haraka katika maeneo mbalimbali duniani. Hatimaye Sheikh Nuruddin Kishki akaunda kamati iliyokuwa na watu takribani 9 chini ya mwenyekiti wake Abbas Makubuli na katibu wake Hussein Kiza na kaimu katibu wa kamati hiyo Bakari Mpili. Zaidi ya vijana 150 walijitokeza kuja kuchukua fomu ya kujisajili kuingia katika ofa hiyo, lakini vijana 70 tu ndio waliokidhi vigezo vilivyotakiwa na taasisi. Inaposemwa Al-Hikma haina jambo dogo, basi humaanishwa. Baada ya kupatikana vijana 70 waliokidhi vigezo vya kuingia katika ofa hii, hatua iliyofuata ni kuwalipia mahari, ambapo taasisi ya Al-Hikma tukaishuhudia ikibeba dhima hiyo kwa kupitia mawakala wake waliopo sehemu mbalimbali za Tanzania kuhakikisha kila bwana harusi analipiwa mahari. Wengi walidhani jambo hili lingeliishia katika jiji la Dar es Salaam pekee, lakini mambo hayakuwa hivyo. Tulishuhudia mahari zikipepea na kupeperushwa katika kila maeneo ya Tanzania. Zipo sehemu mahari zilikuwa ni pesa, huko walipewa pesa. Zipo sehemu mahari zilikuwa ni samani za ndani, nako kulipelekwa samani hizo, ili muradi tu jambo hili lisiende hobela hobela. Mawakala wetu walifanya kazi hii ya kufikisha mahari ipasavyo. Watu walienda Dodoma mjini na vijijini. Wapo walioenda kusini mwa Tanzania katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Wapo waliofika pwani kule Ikwiriri na Kisarawe. Pia mahari zilipelekwa Tanga mjini na vijijini. Mahari zilifika katika mji wa Singida, Morogoro, Manyara, Mara, na watu wakavuka hadi maji kuelekea kule visiwani Zanzibar. Huku katika jiji la Dar es Salaam na baadhi ya viunga vyake kulishuhudiwa pia mahari yakifikishwa sehemu husika. Katika mikoa ya Kigoma na Kagera, huko ndio sehemu pekee mawalii wa bibi harusi tarajali wakaona wasiwape tabu watu kuwafuata, na wao wakatoa wawakilishi wa kuwapokelea mahari ambao wenyewe walikuwa wakipatikana katika jiji la Dar es Salaam. Na kituo kilichofuata baada ya zoezi la kulipa mahari kukamilika ilikuwa ni kuwavisha mabwana harusi hawa tarajali, na hapa kulidhamiriwa kuwapatia kanzu zenye ubora wa hali ya juu, kanzu ambazo kwa nchi hii huwezi kuzipata pahala popote zaidi ya Kanzu Point. Hivyo Kanzu Point wakaitambua thamani yao kwa kuamua kuwapendezesha mabwana harusi hawa, ambapo mapema kabisa walifika kwa ajili ya kuchukuliwa vipimo kabla ya kukabidhiwa wenza wao wa maisha. Vijana hawa 70 waliweza kupatiwa elimu kwa kupatiwa semina iliyoongozwa na mashehe mbalimbali, na hapa mashehe hawa wakawasisitiza vijana hawa.
Mwanamume asiyekaa na mkewe kwa wema anapata dhambi. Kumnyanyasa, kumtukana, kumpiga. Sio kwa sababu wewe ni mume basi waamua tu wafanya tu. Yeye ndio amekuwa kama mtumwa. Mwanamke sio mtumwa.
Mkishindwa kuelewana, pelekeni kesi kwa nani? Kwa wazee. Wazee wakishindwa, nendeni kwa viongozi wa dini. Na taasisi ya Al-Hikma niwatamkie rasmi, nyinyi mshakuwa familia ya Al-Hikma. Stepu zote mkizipitia, naomba Allah asijalie mkafika huko. Mkiona mmeshindwa kurekebishana ndani kwa ndani, mkiona wazee wameshindwa, step ya tatu na ya mwisho yaacheni kwa Al-Hikma, njooni kwetu, tutanyoosha mstari.
Nao baadhi ya mabwana harusi hao walipata nafasi ya kuzungumza juu ya kile ambacho wamefaidika nacho katika semina hiyo.
Binafsi nimeweza kujifunza vitu vingi sana kuhusiana na hii semina, mambo ambayo yataniongoza mimi katika ndoa yangu. Kwa hiyo binafsi nawashukuru viongozi wa Al-Hikmah Foundation Pamoja na jopo lote na wanandoa wote watarajiwa.
Alhikmah Foundation yani wamefanya jambo zuri sana kwa kweli, kwa sisi mabwana harusi wa kimataifa kwa kweli, alhamdulillah rabbil alamin, mambo yanaelekea kwa mazuri zaidi.
Taasisi ya Al-Hikma baada ya semina hiyo bado waliwathamini wanandoa hawa kwa kuwatunuku vyeti, ishara ya kuwa wamehitimu vyema mafunzo hayo, lakini waliwapa na vitabu maalum vya namna ya kuishi katika maisha yao ya ndoa. Na leo vijana hawa wanakamilisha nusu ya dini yao kwa kufanya sunna hii adhim. Mengi imeambiwa kwenye semina, nami niwakumbushe tu mabwana harusi, msione utamu kula ndizi, mgomba wataka palizi. Hivyo nendeni mkawatunze wake zenu. Asante Al-Hikma kwa kazi iliyotukuka. Hakika mmefanya jambo lenye fadhili kubwa. Ima faima, hatuwezi sahau kuwa mashindano makubwa ya Qur'ani ya Afrika ya mwaka huu 2023 yalikuwa ni bahati njema kwa wanandoa hawa. Nashuhudia jiwe la pili la msingi wa fanaka kwa jamii limewekwa kwa mashindano ya mwaka huu 2023 baada ya lile la kwanza la kubeba gharama za wajawazito 100 katika zahanati ya SMV kukamilishwa. Hapana shaka kwa hichi kinachofanywa na Al-Hikmah Foundation, mashindano makubwa ya Qur'an yatazidi kuwa johari kwa jumuiya nyingi za watu kadiri wanavyorudisha kwa jamii baada ya kufanya hivi kwa mara ya pili mutawalian sasa. Namuomba Allah muangalizi wa viumbe azidi kuitunza taasisi hii na awapambe kwa afya njema na awape umri mrefu wenye manufaa watendaji wote wa taasisi hii wakiongozwa na rais wa taasisi Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal, pamoja naye kurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Sheikh Nuruddin Kishki. Tamati ya simulizi ya makala hii. Asante sana kwa kuwa nami. Msimulizi wako wa makala hii ndimi Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Katika ulimwengu uliojaa channel mbalimbali za online, Kishki TV tuna wajibu ya kuyapa haki macho yako kwa kutazama vilivyo halali bila ya kuyasahau masikio yako kusikiliza vilivyo na tija. Ni wakati wako sasa kuifuatilia Kishki Online TV kwa vipindi mbalimbali vya dini na kijamii. Utafaidika na mawaidha mashehe mbalimbali wa Tanzania na nje ya Tanzania, bila kusahau makala za matukio zenye kukonga nyoyo. Yote hayo utayapata ndani ya Kishki Online TV. Sisi ni hazina kubwa isiyomalizika. Usiache kutufuatilia. Pia usisahau kusubscribe ili sikupite kile yanayojiri. Kishki TV, nuru ya dunia.
Unaangalia Al Kheri Online TV.